Umewahi kukutana na mtoto ambaye anaangalia pembeni kana kwamba anaona ama kuzungumza na mtu mwingine, mtu ambaye wewe humuoni? Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya hadithi. Tumewaletea simulizi nzuri sana ambayo inavutia na inasikitisha na yenye kuogopesha kidogo. Basi twende moja kwa moja kuanza hadithi yetu bila kupoteza muda wowote. Usiku mmoja, saa 8 usiku, mwanamke mmoja alisikia sauti ya mtoto wake akiongea na mtu katika chumba ambacho kilikuwa tupu kabisa. Lakini kilichoendelea baada ya hapo kilibadilisha maisha yake milele. Alidhani amelea mtoto wa kawaida mpaka usiku alipozungumza na kivuli. Katika kijiji cha Lulanda aliishi mwanamke mmoja aitwaye Mariam. Miaka mingi alipitia mateso ya kutopata mtoto. Alijaribu matibabu, maombi, hata safari za waganga, lakini bahati haikuwa upande wake. Mioyo ya watu ilianza kumuhurumia. Marafiki walimwambia akubali tu hatima yake, lakini moyo wake haukukubali. Siku moja wakati akipita katika kituo cha watoto yatima, aliona wavulana kadhaa wakicheza. Miongoni mwao kulikuwa na mtoto mmoja aliyekuwa amekaa peke yake kwenye kivuli cha mti. Mtoto alikuwa kimya, macho makubwa na sura yenye huzuni isiyoelezeka. Mwenye kituo alimwambia, huyo anaitwa Amani, hana ndugu, hana anayemuuliza, ni mtulivu sana, hana marafiki lakini ana akili nyingi. Mariam alihisi kitu moyoni, kitu ambacho hakikuelezeka. Alimsogelea Amani taratibu. Mtoto akainua macho yake polepole na tabasamu dogo likatokea, tabasamu ambalo halikufika machoni. Siku hiyo hiyo Mariam alijua huyo angekuwa mwanaye. Baada ya taratibu zote kukamilika, Amani akawa rasmi mtoto wake. Mwanzo ulikuwa mzuri. Amani alizungumza kidogo, lakini alikuwa mtiifu. Hakulia, hakusumbua, hakusema mambo mengi. Lakini kila mara kulikuwa na kitu kisichofahamika kuhusu macho yake. Kama vile alikuwa akiangalia kupitia watu si kwao. Usiku mmoja, wiki chache baada ya kumleta nyumbani, mambo yalianza kubadilika. Mariam aliamshwa na sauti nyepesi, kama mtu akizungumza kwa sauti ya chini. Ilitokea kwenye chumba cha Amani. Alianza kutembea polepole, moyo ukimpiga. Amani alikuwa mzuri sana kwa tabia, hawezi kuwa anazungumza mwenyewe usiku wa manane, sivyo? Alipokaribia mlango wa chumba, alikuta wazi kidogo. Aliweka sikio lake. Alisikia sauti hii. Hapana, siwezi kusema hivyo. Mama hawezi kuelewa. Mariamu alitetemeka. Kuna mtu ndani? Au alikuwa akiongea na nani? Aliingiza kichwa taratibu kupitia ufa. Chumba kilikuwa wazi. Hakukuwa na mtu yeyote. Isipokuwa Amani alikuwa amekaa kitandani akitazama kona ya chumba, kona ambayo ilikuwa tupu kabisa. Sauti ilisikika tena. Nimekuambia mama ni mzuri, usimdhuru. Mariam karibia alidondoka. Mtoto huyo alikuwa akizungumza na nani? Asubuhi Mariamu alijaribu kuulizwa kwa utulivu. Mwanangu, jana ulikuwa unaongea na nani? Amani akashusha kichwa, akachezea vidole vyake. Mama, wewe hutamuona. Hutamuona nani? Mariamu aliuliza, sauti ikitetemeka. Amani akamwangalia moja kwa moja, macho yake makubwa yakimulika kwa huzuni isiyo ya kawaida kwa mtoto. Kabla hajajibu, macho yake yakasogea pembeni, kana kwamba kuna mtu fulani amesimama pale akimtazama. Mama, sitaki akasirike. Tukiongea juu yake huwa si mzuri. Mariam kidogo apoteze fahamu. Huyo yeye ni nani? Amani akamkaribia akamshika mkono taratibu. Mama, usiogope, lakini hii nyumba si yako pekee. Mariamu alisimama kimya akimtazama Amani kwa macho yaliyotapakaa hofu. Maneno yake yalikuwa yamemgonga moyo kama barafu. Hii siyo nyumba yako pekee. Sauti ya upepo ilivuma nje ya dirisha na pazia likatikisika kana kwamba kitu fulani kilipita haraka. Mariam alimeza mate. Unasema nini mwanangu? Nani mwingine yuko hapa? Amani akatazama chini.
Mama, usikasirike. Sikutaka ujue mapema. Lakini tangu siku ile ulinichukua, yeye alikuja kama mlinzi. Mlinzi? Mariamu akauliza kwa sauti ya kutetemeka. Mlinzi wa nani? Amani akanyanyua uso wake polepole, macho yake yakija juu, si kwa Mariamu bali kwa upande wa nyuma yake, kana kwamba alikuwa anatazama mtu aliyesimama pale. Siku hiyo kwa mara ya kwanza Mariamu alihisi baridi kali ikimsogelea mgongoni, kana kwamba macho ya mtu asiyoonekana yalikuwa yanamwangalia. Usiku uliofuata ulikuwa kimya kupita kawaida. Hakukuwa na upepo, hakuna mbwa kulia, hakuna kelele za barabarani. Kimya kilichosikika kilikuwa kinatisha. Mariamu alihangaika kitandani akiutafuta usingizi ambao hauji. Vichwa vya maswali vilimtesa. Je, Amani ana matatizo ya akili au kuna kitu kingine? Kile kitoto kilichokuwa kimya sana kinaficha nini? Saa 8 usiku alisikia tena sauti ya mtoto ikiongea kwa sauti ya chini, lakini mara hii haikuwa peke yake. Kulikuwa na sauti nyingine, sauti ya mtu mzima nzito, iliyokwaruza kana kwamba ilitoka ardhini. Mariam aliruka kitandani, akasogea taratibu mpaka mlangoni mwa chumba cha Amani. Milango yote ilikuwa imefungwa isipokuwa ya kwake. Alisikia vizuri sasa. Lakini mama yangu ni mzuri, tafadhali usimzuru. Sauti nyingine nzito ya kiume ilisikika. Nilikuambia huyu mwanamke si salama, hakutaki wewe kama mwanangu. Moyo wa Mariam ulisimama. Yule mtu sasa alikuwa akiongea ikiwa wazi kabisa kama mtu halisi. Hakusubiri tena, alifungua mlango ghafla. Chumba kilikuwa na giza, lakini si giza la kawaida, giza zito lenye ukungu wa baridi. Amani alikuwa amesimama kitandani, miguu yake ikining'inia, macho yake yakiangalia kona ya chumba ambayo ilionekana nyeusi kupita sehemu zote nyingine. Mariam hata kabla hajazungumza, ghafla taa zilitoa mwanga mkali, kisha zikazimika zenyewe. Popote palipokuwa kimya, sasa palijaa hewa baridi na harufu ya udongo wa mvua, harufu ya kaburi lililofunguliwa. Kisha Mariam akasikia, sio kupitia masikio yake tu, bali kupitia mifupa yake, sauti iliyokuwa kwenye kona: umemchukua mwanangu, lakini sasa utajua ukweli. Mariamu alitetemeka. Hiyo haikuwa ndoto, haikuwa mawazo. Kuna kitu, kitu kisicho na mwili, kilikuwa humo chumbani pamoja nao. Mama, Amani akasema polepole bila kugeuka. Usichukie tafadhali, yeye ni baba yangu. Mariamu alishtuka. Baba yako? Lakini uliniambia huna ndugu yeyote. Amani akafuta machozi madogo yanayomdondoka. Mama, niliambiwa hivyo kwa sababu hawakuona roho yake. Walisema mimi ni yatima. Lakini mimi sikuwahi kuwa peke yangu. Baba yangu ananilinda, amenifuata popote ninapokwenda. Mariam akatetemeka, mwili ukikosa nguvu. Lakini Amani, baba yako yuko wapi sasa? Amani akageuka polepole, akamtazama Mariam kwa macho yaliyokosa kucheza kama ya mtoto wa miaka 7. Macho makubwa mazito, yenye huzuni ya mtu mzima. Kisha akanyosha kidole kuelekea ile kona nyeusi. Yuko hapo. Chumba kilijaa ukimya mzito baada ya Amani kusema, yuko hapo. Mariamu alihisi pumzi ikimkata. Kile kona ya chumba kilikuwa giza lisilo la kawaida. Giza lililokuwa kama kinyonga, likibadilika, likitetemeka kwa upepo ambao haukusikia. Hakukuwa na mtu anayeonekana, lakini Mariamu alijua hawakuwa wawili humo. Amani alishuka kitandani polepole, miguu yake ikigusa sakafu taratibu. Mama, akasema kwa sauti ndogo, usiogope. Baba hataki kukudhuru, lakini ana hasira. Mariamu alipiga hatua moja nyuma bila kujitambua. Hasira kwa nini? Amani akainua uso wake, macho yametapakaa huzuni. Kwa sababu, akavuta pumzi ndefu, baba yangu alikufa vibaya. Hakupata hata kaburi na sasa roho yake haitulii. Ghafla kama mtu aliyesukuma hewa, pazia la dirisha lilifunguka kwa nguvu, ingawa hakukuwa na upepo nje. Mariamu alishtuka akijikunyata. Kisha akasikia sauti ile ile nzito ya kuuma masikio. Walinidanganya, walimchukua mwanangu, wakadai siko. Mariamu alishikilia kifuani, moyo wake ukidunda kwa nguvu za maumivu. Sio sauti ya mtu anayeishi, ilitoka mbali mbali sana.
Amani alimtazama Mariam kwa macho yasiyokuwa na hatia. Mama, baba anasema ulifanywa uamini kuwa mimi ni yatima, lakini sijawahi kuwa yatima. Mariamu akajikaza kwa nguvu. Lakini kituo cha watoto kilinipa taarifa rasmi, alisema kwa sauti ya kutetemeka. Hawakuwa na taarifa zako za wazazi, waliniambia ulipatikana peke yako. Amani akatikisa kichwa polepole. Hapana mama, sikuwahi kupotea. Kisha akatazama tena ile kona nyeusi. Baba alinificha, sio walionipoteza, sio walinipoteza. Kabla Mariamu hajauliza chochote, taa za chumba zikawaka kwa nguvu, halafu zikapiga ping, zikazimika zote kwa sekunde kadhaa. Katika giza lililotanda, Mariamu alihisi mwili wote baridi kali ukipita nyuma yake. Sio upepo, sio hewa, ni uwepo. Alihisi kitu kisichoonekana kikivuta pumzi yake ya shingo. Moyo wake ukawa mzito, miguu ikawa dhaifu. Kisha sauti ikarudi, sauti ambayo ilifanya damu yake kuganda. Nilimficha kwa sababu walikuwa wanataka kumchukua. Walitaka kumtumia kama walivyonitumia mimi. Mariamu alitetemeka. Walitaka kumtumia? Na wewe uliwezaje kufa? Kimya kikawa kifupi. Kisha giza lile lilionekana kutikisika. Nilipigwa, nikatupwa kwenye shimo. Hakuna aliyenizika. Hakuna aliyelia. Waliniua kwa sababu nilijua siri zao. Mariam alishindwa kuzuia machozi. Huu haukuwa mchezo. Huu haukuwa wazimu wa mtoto. Kulikuwa na historia nzito na sasa aliingizwa ndani yake. Amani alimsogelea Mariam taratibu, akamshika mkono wake uliokuwa ukitetemeka. Mama, tafadhali usimwogope baba. Yeye alinilinda wakati wote, lakini sasa amechoka kukimbia. Anataka nipate mtu wa kunipenda, mtu wa kunilea. Alinyanyua macho yake ya huzuni akimtazama Mariam moja kwa moja. Mama, wewe ndiye mtu pekee aliyewahi kunikumbatia kwa upendo wa kweli. Baba anasema, kama utanikataa sasa, hataniacha tena. Mariam alikunja uso wake, machozi yakitiririka. Kwani ikiwa nitakukubali nini kitaendelea? Kwa nini baba yako bado yuko hapa? Amani akageuka tena kwa ile kona. Baba, mwambie. Hapo giza lile lilikuwa linaonekana kukosa utulivu. Ukuta wa kona ulionekana kama unavuta pumzi. Kisha sauti ikaja kwa ukimya mrefu wa maumivu. Naweza kuondoka, lakini sio kabla sijamuonyesha nani aliyenifanya nipoteze uhai. Nani alimuuza mwanangu? Nani alisema Amani ni yatima wakati mimi nilikuwa hai? Mariamu alishikilia patasi ya mlango, akajaribu kusimama wima. Sauti ikamalizia kwa hasira iliyochanganyika na huzuni. Nataka ukweli ufunguliwe na wewe, Mariam, sasa wewe ni sehemu ya hilo. Ukimya mzito ulitawala chumba. Mariam alihisi jasho baridi likitiririka mgongoni mwake. Sio kwa sababu ya giza tu, bali maneno aliyosikia kutoka kwa roho ya baba wa Amani. Wewe sasa ni sehemu ya hilo. Maneno hayo yalikuwa kama hukumu ya mahakama isiyo na rufaa. Amani alikaa kimya kwa muda, kisha akamgeukia Mariam. Mama, bado unanitaka? Swali lililovunja moyo. Swali lililojaa hofu ya mtoto ambaye hakuwahi kuwa salama hata siku moja maishani. Mariamu alimsogelea polepole, akapiga magoti mbele ya Amani, machozi yakimtiririka. Ndiyo mwanangu, nitakulinda hata kama dunia yote itaniambia nikimbie. Lakini mara tu alipomaliza kusema, giza lile lilionekana kusogea kama mtu anayejivuta kutoka shimoni. Baba wa Amani alijibu, usipotaka kuumia, sikiliza kwa makini. Nuru za taa ziliruka kidogo, zikawa na kuzimika kana kwamba umeme unakatwa na kunaswa mara kwa mara. Kisha ukuta ukagonga kama mtu aliyetupa kitu kwa nguvu upande wa pili. Bam, bam, bam. Amani hakutikisika, inaonekana amezoea. Mariam, hata hivyo, alirudi nyuma kwa tahadhari. Sauti ile ya roho ikasema kwa uzito. Watu walioua miili yao bado wako hai na wanajaribu kufuta kila ushahidi, hata Amani. Mariamu alipatwa na mshangao. Amani, lakini kwa nini mtoto mdogo awe tishio kwao? Sauti ikacheka kidogo, kicheko cha maumivu na kejeli.
Kwa sababu Amani ana kitu ambacho mimi nacho nilikuwa nacho. Kitu walichokitaka wanadamu wawili ambao hawastahili hata kupumua hewa. Mariam akasema kwa sauti ya kutetemeka, ni kitu gani? Giza lile lilitetemeka kama linaishi. Kitu ambacho kinaweza kufichua sura zao halisi. Taa ziliwaka kwa ghafla na ukuta wa kona ulionyesha kivuli. Kivuli cha mwanaume asiye na uso, kama moshi mweusi unaofanya umbo la mtu. Sauti hiyo ikaanza kueleza polepole pole kama hadithi ya jinamizi. Nilifanya kazi na watu wawili walikuwa wafadhili, wema kwa nje, lakini giza ndani yao lilikuwa kubwa. Waliniahidi kazi, waliniahidi maisha bora kwa familia yangu. Lakini nilipojua siri yao, nilikataa kushiriki. Mariam akainua uso. Siri gani? Kimya kikawa kifupi. Kisha roho ikasema kwa sauti ambayo ilifanya hewa ya chumba kuwa nzito. Walikuwa wanachukua watoto yatima, kuwapa matajiri bila kufuata sheria. Biashara ya adoption haramu, watoto walikuwa bidhaa. Mariamu alishtuka, mkono ukashika kinywa chake. Roho ikaendelea. Nilipogundua niliwafuata, nikataka kuwafanya wafichue kila kitu. Sauti ikawa ya maumivu makali. Badala yake walinipiga wakaniua na wakamchukua mwanangu ili kuuza, lakini Amani alikuwa tofauti, alikuwa na kipaji. Mariam akasema kwa mshangao, kipaji gani? Amani alinyanyua kinywa polepole. Alinyanyua kichwa polepole. Mama, mimi naweza kuona mambo watu wengine hawawezi. Naweza kuona roho vibaya na vizuri. Naweza kusikia kilio cha mtu aliyekufa vibaya. Mariamu akatetemeka. Amani akaendelea. Kwa hiyo walitaka kunipeleka kwa mtu fulani. Mtu ambaye anataka kutumia uwezo wangu kuwatishia watu na kuwatafuta waliowasaliti kwao. Waliowasaliti kwao mimi ni zana, sio mtu. Mariamu akahisi hasira ikimjia pamoja na hofu. Na wao bado wanakutafuta? Amani akashusha macho yake. Ndiyo mama, ndio maana baba yuko hapa. Anasema hawezi kuruhusu nikuwe bila ulinzi. Ghafla simu ya Mariamu ilikuwa mezani ikawaka yenyewe. Ilipiga bila jina, namba isiyojulikana. Amani alitazama simu kwa macho yaliyotanda hofu. Mama, usipokee, akasema kwa kumnong'ona. Lakini simu ikaendelea kupiga na kupiga na kupiga. Mpaka Mariam akajikuta akinyosha kwa mikono inayotetemeka. Alipopokea alisikia kitu kilichofanya moyo wake kukoma kupiga kwa sekunde moja. Sauti ya mwanamke baridi isiyo na hisia. Tunaamini umechukua kitu ambacho si chako. Tunakuja kukirudisha. Simu ikakatika. Usiku ule upepo ulivuma kana kwamba nyumba ilikuwa inapumuliwa kwa nguvu. Taa zilipowaka na kuzimika, Mariam alijikuta amemkumbatia Amani kwa nguvu. Kila pumzi aliyovuta ilikuwa nzito. Kwa mbali honi ya gari ilisikika ikiingia mtaani. Amani akasema kwa sauti ya chini, "Mama, wamefika." Mariamu alishindwa kuongea, ila alihisi si kwamba tu watu walikuwa wanakuja, ni kwamba giza ambalo baba wa Amani alionya nalo lilikuwa likiwaongoza moja kwa moja hadi mlangoni. Mara ya kwanza mlango uligongwa kwa nguvu. Bam, bam, bam. Mariam, sauti ya mwanamke yule yule ililia. Tunajua uko humu, fungua mlango ili tusemezane vizuri. Lakini Mariam hakusogea. Badala yake, roho ya baba wa Amani ilitokea tena. Sasa ikiwa na mwanga mwekundu, mwepesi, kama moto wa makaa. Wamekuja mapema kuliko nilivyotarajia, sauti hiyo ilisema. Mariam akajikuta akimuuliza, tutafanya nini? Nitamlinda Amani hata kama nitakufa. Roho ikajibu kwa ukali, hautakufa, lakini lazima ufanye jambo moja tu, usimwache Amani aende mikononi mwao. Mariamu alimtazama Amani, macho ya mtoto yangeonekana ya kawaida kwa mtu yoyote mwingine, lakini sasa yalibadilika. Yalikuwa na mwanga wa ajabu, kama kioo kinachoreflect mwanga wa mwezi. Mama, Amani akasema kwa utulivu, kuna kitu nilificha.
Kitu ambacho hata baba hakujua. Ni nini mwanangu? Mariam akauliza. Amani akavuta pumzi ya kina. Naweza kufanya zaidi ya kuona roho. Naweza kuziamuru. Mariam alishtuka. Hicho ni kipaji au ni laana? Amani akasema, ni kile watakachotumia vibaya wakinipata. Kwa sababu mtu aliyeua yatima akatumia mioyo yao kama biashara, akipata uwezo wangu dunia ingetikisika. Mara ya pili mlango ulivunjwa. Watu wawili waliovalia makoti meusi waliingia ndani bila huruma. Mwanamke mbele, mwanamke nyuma yake, wote na sura zisizoonyesha mshtuko wala huruma. Mariam, mwanamke huyo akasema, umefanya kosa kubwa, tunataka mtoto, sio wewe. Roho ya baba wa Amani ikatokeza mbele yao kwa ghadhabu. Hewa ikatetemeka, mataa yakapasuka. Lakini mwanamke huyo hakushtuka, alitabasamu tu. Kama roho huyu angekuwa na nguvu bado, usingekuwa hai kuongea nasi. Roho ya baba ilipiga kelele, kelele ya uchungu na hasira, lakini hakuweza kuruka mbele yao. Kuna kitu kilimzuia. Wamefunga njia, Amani akasema. Walikuwekea bwana, wana kitu kinachozuia roho. Mwanamke akaanza kusogea mbele. Mpe mtoto na tutakuacha hai. Mariamu alimsukuma Amani nyuma ya mgongo wake. Hamtamchukua, huyo ni mwanangu. Mwanamke akatabasamu vibaya. Sie tuliyemzaa, sisi tunajua kabla hata hajakujua wewe. Amani akapiga hatua moja mbele. Mama, akasema kwa upole, nifanye ninalotakiwa kufanya. Kisha akawageukia watu wale wawili. Mtoto mdogo, miaka 8 tu, lakini sauti yake ilibadilika ikawa nzito, pana zaidi ya mwili wake. Acha roho wa baba yangu apite. Mwanga mkali wa ajabu uliruka kutoka kiganja cha Amani. Ule mtego waliokuwa wameweka kwa roho ukapasuka kana kwamba ulikatwa na upanga usioonekana. Kwa sekunde moja tu, roho ya baba yake Amani ikawa huru, na ghafla kivuli chake kikawa kikubwa kuliko mtu yeyote chumbani. Kilio cha mwanamume na mwanamke wale kilisikika kile cha mwisho kabisa. Baada ya dakika chache, kila kitu kilitulia. Mariam alifungua macho taratibu. Amani alisimama kando yake, mkono wake mdogo ukishika mkono wake. Wameondoka mama, alisema kwa sauti ya kawaida. Roho ya baba yake ikatokea tena kwa mara ya mwisho, sasa ikiwa tulivu. Mariam, roho ikasema, asante kwa kumthibiti, asante kwa kumpa nyumbani, mimi nitaenda sasa. Mariam akalia, lakini bado tunakuhitaji. Roho ikatikisa kichwa, hapana, amefika mahali salama. Kisha akamgeukia Amani, mwanangu, tibu waliobaki, tumia kipaji chako kwa mema. Nakumbuka, mama yako huyu anakupenda zaidi ya dunia nzima. Kivuli kikapotea, mwanga wa chumba ukatulia. Miaka ikapita. Mariam na Amani walihamia mji mwingine mbali na giza la zamani. Amani alikuwa akiwa na kipaji chake, lakini akikitumia kusaidia roho zilizopotea kuondoka salama. Hakuna aliyerudi kumtafuta, hakuna aliyeweza. Na Mariam alikuwa amepata sio tu mtoto, bali dhamira mpya ya maisha. Kwa wengi, Amani alikuwa mtoto wa kawaida, mpole, mwenye heshima, lakini Mariam pekee alijua ukweli. Alifikwa na roho siku ile, lakini akachagua uzima. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu kama ulivyoiona. Basi kama umeipenda usisahau kutuachia maoni yako kwenye sehemu ya comment, na pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu, na ili uweze kuwa wa kwanza kuendelea kuona video zetu pale tunapotuma video mpya. Asanteni sana na kwaherini mpaka video ijayo.